Huwa tunashiriki kama vile mmeambiwa, kanisa letu liko pale maji ya pili, ukiteremka na barabara ya kuelekea sewage, hapo ndipo tunahudumu. Lakini siku ya leo tukasema ni vyema tukaweze kutoka nje na ili tukaweze kugawana neno la Bwana, pengine na wale hawakuweza kuenda makanisani, na ili tukaweze kuona ya kwamba tumegawana neno la Mungu pamoja. Tusijipende sisi peke yetu, bali tukaona ya kwamba tumeunganika pamoja na nyinyi tukaweze kuisikia neno la Bwana. Wale wako kwa biashara, wale wako manyumbani, na hata wale wanapita kwa barabara wakaweze kusikia neno la Bwana la siku ya leo. Praise the name of the Lord. Na kwa hiyo sitaki kukawia sana, nataka tu tuingie moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu, na ili tukaweze kusikia vile Mungu anataka kunena nasi siku ya leo. Na mada ama ujumbe wangu siku ya leo kwa wale tuko ndani ya kanisa na kwa wale pia wako kule, nataka kuongea hali ya kutembea na Mungu. Praise the name of the Lord. And ujumbe wangu siku ya leo ni benefit of walking with God, ama faida katika maisha ya watu wanaotembea na Mungu. Maana mtu akitembea kivyake anaweza kutafuta ya kwamba kama kuna faida atapata, bali asiipate. Lakini ukitembea na Mungu kuna faida katika maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa siku ya leo nataka kuwahimiza watu wa Mungu, wale tuko hapa, wale wanasikia sauti hii mchana wa siku ya leo, ni ya kwamba kuna faida katika maisha ya mtu anayetembea pamoja na Mungu. Na neno langu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo, in the book of Genesis, Genesis chapter 5, 21, 22, 23 and 24. In the book of Genesis chapter 5, 21, 22, 23, 24, tuone mtu mmoja mahali pale anaitwa Enoch. Na Enoch aliweza kujua siri, na akajua siri katika maisha yake ni kutembea na Mungu, ni kujipeana kwa Mungu. Na baada ya maisha yake tutaona ya kwamba Mungu aliweza kumchukua, hakupatana na kifo kile kinapatana na watu wale wengine. Hebu nisomee.
Naam, katika kitabu cha Mwanzo 5:21 hadi 23 maandiko yanasema, Enoko akaishi miaka 65
Naam. Enoko akaishi miaka 65,
akamzaa Methusela.
akamzaa Methusela.
Methusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu
Enoko akaenda pamoja na Mungu
baada ya kumzaa Methusela
baada ya kumzaa Methusela miaka 300,
miaka 300, akazaa wana waume kwa wake.
akazaa wana waume kwa wake.
Siku zote za Enoko ni miaka 365.
Siku zote za Enoko ni miaka 365. Mstari wa 4.
20 inasema Enoko akaenda pamoja na Mungu
Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
naye akatoweka, maana Mungu alimtoa.
Mstari wake wa 23 inasema, and the days of Enoch were 365 years, and Enoch walked with God, and he was not, for God took him. 22 inasema, and Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years, and got sons and daughters. That means Enoko aliweza kutembea pamoja na Mungu, na Biblia inasema ya kwamba alitembea na Mungu kwa miaka 300, na baada ya hiyo miaka 300 alizaa watoto wengine wa kiume na hata wa kiume. Lakini kwa sababu Enoko aliweza kutembea vyema, akatembea katika njia za haki, akatembea katika njia za utakatifu, akatembea katika njia zinazofaa mbele zake Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akaweza kumchukua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Enoko kwa sababu ya kutembea na Mungu aliweza kupata ama aliweza kupata zawadi, aliweza kupata faida ya kutembea pamoja na Mungu, maana Mungu alimchukua, Mungu akambeba, Mungu akaenda pamoja na yeye, Mungu anaishi pamoja na yeye kwa sababu ya mienendo yake mema na mienendo yake yalikuwa mizuri.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema namna gani? Ni vyema kutembea na Mungu. Usikubali kutembea kadiri ya makujua kwako, maana watu wengi wanatembea kwa sababu ya kujua kwao ama kwa sababu ya mapenzi yao. Enoko alijua ya kwamba akitembea kama wengine, atembee katika mapenzi yake, ni ya kwamba hataweza kufaulu. Lakini yeye mwenyewe hakujua ya kwamba akitembea katika njia za Mungu, akitembea kadri na mapenzi ya Mungu, akitembea na Mungu, hakuwa anajua ya kwamba hataonja kifo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe mchana wa siku ya leo ni vyema kutembea na Mungu, maana huyu Mungu anaweza kubadilisha maisha yako jinsi unavyoiona siku ya leo ikaweze kubadilika, maana ukitembea pamoja na yeye, ukiwa urafiki wake wa dhati na wa karibu, mambo yako itafanya nini? Yatabadilika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ndivyo nimesema ya kwamba nataka kuongea kuhusu kuwa rafiki wa nani?
Wa Mungu.
Apie, kwa sababu kuna faida. Nimeandika hivi, benefit of walking with God, faida ya kutembea na Mungu, na nitaenda haraka haraka kwa sababu hakuna wakati na ningetaka kusema, kwa hivyo uwe makini sana. Nimeandika hivi, when we walk with God it may not make things easy but it makes them possible. When we walk with God, it may not make things easy, but it makes them possible. Ya kwamba wakati unatembea na Mungu haifanyi mambo kuwa rahisi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua sometimes tunatembea katika mambo na tunasema ya kwamba nikitembea jinsi hii mambo itakuwa rahisi, lakini ukitembea na Mungu ni ya kwamba mambo sio kuwa itakuwa rahisi, lakini nimesema ya kwamba mambo sio rahisi itakuwa, lakini wakati unatembea na Mungu mambo haitakuwa rahisi, lakini ataifanya ikaweze kukiwezekana. Ya kwamba kwa Mungu mambo si rahisi inakuanga, kwa Mungu mambo ni kuwezekana, inawezekana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama unataka mambo yako iwezekane katika maisha yako, it is good, ni vyema kutembea pamoja na Mungu. Mambo yako haitakuja kuwa rahisi, bali mambo yako itawezekana. Kama ni ugonjwa uko nayo, sio kusema ya kwamba nitakunywa tu dawa hiki, nitafanya hivi. Ikubali huyu Mungu akaweze kutembea pamoja na yeye, uponyaji upatikane hapo hapo hapo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na nimeandika hivi, walking with him give us assurance of his presence and power in our lives. Our God is powerful, and with him all things are possible.
Possible.
Niatee kwamba nikiongea na Kiswahili nirudie niseme ya kwamba nimesema wakati unatembea na Mungu haifanyi mambo kuwa rahisi, lakini anafanya iwezekane. God make sure it done it. Na Mungu ana make sure ya kwamba mambo imefanyika. Kutembea na yeye kunatupa uhakika wa uwepo wake na nguvu zake kwa maisha yetu. Mungu wetu ni mwenye nguvu, na pamoja na yeye mambo yote inawezekana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tukiingia katika Biblia tunaona mambo mengi katika Biblia imefanyika. Nimeandika benefit, biblical benefit of walking with God. Kuna yale mambo katika Biblia imenakilika ya kwamba Ukitembea na Mungu inafanya mtu apate faida. Praise the name of the Lord. Na nimeandika hivi, jambo la kwanza is about prosperity and long life.
Amen.
Kama umeandika, number one is prosperity and long life, ama kustawi na kushidishiwa masiku.
Life.
Na nimeandika hivi, walking with God, we walking with God's way is promised to lead to well-being, extended days. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kutembea katika njia za Mungu, tumeahidiwa maisha mazuri na kurefushiwa maisha ya kuishi. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, ndugu zangu na dada zangu, ukikubali kutembea na Mungu kutafanya maisha yako ikaweza kustawi. Hiyo ndio Kiswahili,
Naam.
ikaweza kustawi. Ukitembea na Mungu itafanya Mungu afanye maisha yako ikaongezeke.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kama ulikuwa unaona kana kwamba miaka yako ni 70, kama vile watu wengi wanasema ya kwamba nikifikisha 70 hiyo ingine ni basisi. Sio basisi, maana miaka ya Mungu aliyomwambia Nuhu ni miaka 120. Hiyo ndio Mungu alipeana, na tunakosa kuyafikisha hayo miaka ya Mungu kwa sababu ya uovu wetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa sababu ya kukula vibaya. Kwa hivyo kama tunaweza kukula vizuri, kama tunaweza kuepukana na maovu, kama tunaweza kuepukana na dhambi, kama tunaweza kutembea na Mungu, Mungu ni mwaminifu, maana neno lake ni kweli na amina. Anasema ya kwamba atatufanikisha, atafanya maisha yetu ikaweze kustawi, na maisha yetu yakistawi atatupatia nafasi hata ya kuishi mpaka tuishi tuanze kuona kama dunia imefanya nini, imetukataa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana ni maandiko inasema namna gani?
Namna hiyo.
Inasema namna hiyo in the book of Deuteronomy 5:33. Kitabu ni cha Kumbukumbu, inaitwa Kumbukumbu la Torati 5 na mstari wa 33. Mungu alikuwa anazungumzia, Musa alikuwa anazungumzia wana wa Israeli wakati walikuwa sasa wanaenda kuvuka ili wakafike katika nchi Mungu aliyekuwa amemwahidi. Na ilikuwa ni kumbukumbu, alikuwa anakumbusha watoto wa wale watu walikufia katika jangwa, akataka kuwakumbusha vile Mungu alikuwa amewaambia. Hebu nisomee mstari huo wa 33.
33 inasema ya kwamba 33, enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayomiliki.
Ndio, enendeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Akawaambia ya kwamba enendeni njia yote aliyowaagiza Mungu. Kwa hivyo tukitembea katika zile Mungu mwenyewe ametuagiza, kama vile ametufundisha mzee asubuhi ya siku ya leo, ya kwamba tukiachana na dhambi, tukiokoka ni lazima tuachane na dhambi.
Na dhambi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ni ya kwamba tukibadilishiwa maisha ya kuwa wenye dhambi, tutaweza kupatiwa maisha mengine. Kwa hivyo tukitembea katika njia za haki na tutembee according to the word of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Neno linasema ya kwamba enendeni njia yote aliyoagiza Bwana Mungu wenu mpate kuwa hai. Jambo la kwanza,
Takuwa hai.
hatutakuwa hai, maisha yetu hayataangamia. Shetani atatutafuta hatatupata. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Shetani atajaribu kutuangamiza, lakini hatatupata.
Hatatupata.
Praise the name of the Lord. Na ni ya kwamba mtapata kuwa hai na kufanikiwa.
Amen.
Ambia mwenzako kama unataka kufanikiwa.
Kama unataka kufanikiwa,
Unaambia nani wewe?
Ambia mwenzako kama unataka kufanikiwa, fuata njia za neno la Mungu.
Kama unataka kufanikiwa, fuata njia za neno la Mungu.
Fuata neno la Mungu. Fuata njia za neno la Mungu. Kama unataka kufanya nini?
Kufanikiwa.
Kufanikiwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakenya chui, kama unataka kufanikiwa ufuate, usifuate njia za mchungaji, usifuate njia za mzee wa kanisa, usifuate njia za wale wengine, fuata njia ya nani? Ufuate njia ya Mungu na utaweza kufanikiwa. Is a promise.
Kufanikiwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Is a promise. Na chochote Mungu ameahidi ni lazima atafanya nini?
Atatimiza.
Atatimiza. Jambo lingine akasema ya kwamba mkifanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakaoenda kuimiliki. Kwa hivyo jambo la kwanza, ukitembea katika njia za Mungu zitafanya maisha yako ukaweza kustawi na masiku yako ikaweza kuongezeka.
Kuongezeka.
Jambo lingine liko katika kitabu cha Psalms 91 mstari wa 9 mpaka 16. Jambo lingine ni ya kwamba in the book of Psalms 91 9 to 16, nataka kusema ya kwamba Mungu atakuweka mpaka utosheke na mpaka ufanye nini? Utosheke na miaka hapa duniani. Hiyo ni faida katika maisha ya kutembea na Mungu. Hebu nisomee.
The book of Psalms 91 verse 9, chapter 9 verse 16.
Ndio.
Nasema ya kwamba Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu.
Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu.
Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake.
Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. That is Psalms
Psalms 9,
no 91, Psalms 91.
Psalms 91,
Yes.
91 verse 16.
Ama nisomee 15 na 16.
Psalms 91, 15 and 16.
Na 16, tusiende mbali sana.
Ataniita nami nitamuitikia,
Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwepo pamoja na yeye taabuni,
nitakuwepo pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza
nitamuokoa na kumtukuza.
na kumtukuza.
Na kumtukuza.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
God satisfied those who set their love on him with long life and show them his salvation. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ya kwamba Mungu atawashibisha wale watu wanaompenda. Pia mwenzako, mpende Mungu wako, tembea na Mungu wako, mshike Mungu wako, usimwachilie Mungu wako, maana yeye atafanya.
Mpende Mungu wako. Tembea na Mungu wako. Mshike Mungu wako. Usimwachilie Mungu wako.
Mwambie yeye atakushibisha kwa masiku mpaka unaangalia dunia unashindwa dunia ni ya nini.
Yeye atafanya, atakushibisha kwa masiku. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie usitake kukufa kwa siku kidogo.
Usitake kukufa kwa siku kidogo.
Mwambie kaburini hakuna kazi.
Kaburini hakuna kazi.
Mwambie kaburini hakuna kazi. Naambia nani?
Kaburini hamna kazi.
Mwambie kaburini hakuna kazi.
Kaburini hamna kazi.
Mwambie hata wale walitutangulia bado wanangoja sisi.
Hata waliotutangulia wanangoja sisi.
Mbona uende huko?
Mbona uende huko?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacha tutembee katika njia za Mungu.
Amen.
Wacha tutembee na Mungu ili tupate masiku ya kuishi hapa bila magonjwa, bila tabu.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Yes. Amen.
Maana amesema ya kwamba atafanya tuistawi mzee Ndung'u
Amen.
na ataturefushia masiku. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Arĩa maigĩte wendo wao kwĩ Ngai nĩ amaheaga matukũ ma gũtũũra nginya makaigania na akamahe ũhonokio wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo atakupatia masiku mingi ya kuishi na zaidi ya masiku akaweza kukupatia uzima wa milele.
Amen. Wa milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jambo la pili, divine guidance and protection. Divine guidance and protection.
Protection.
Hallelujah.
Amen.
Atakupatia uongozi ama mwongozo wa kiungu na ulinzi.
Ukitembea na Mungu atakupatia uongozo wake Mungu na ulinzi wake. Praise the name of the Lord. Na nimeandika hivi, God guide his people and provide protection even in the challenging time. Nirudie hiyo. God guide his people and provide protection even in challenging time. Mungu huwaongoza watu wake na kutoa ulinzi hata katika wakati kuna changamoto. Hello? Watu wa wale wanatembea na Mungu, jambo lingine ni ya kwamba Mungu anawapatia uongozi wa kiungu. Kwa hivyo wakati watu wanangoja uishe, hautafanya nini?
Hautaisha.
Hautaisha. Wakati watu watakupangia njama ya kukuangamisha, aidha ni kiroho, aidha ni kimwili, hawataweza, maana Mungu ameweka ulinzi juu ya nani?
Juu yangu.
Juu yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu ameweka ulinzi juu yako.
Juu yangu.
Hallelujah. He restored my soul. He led me in the path of righteousness for his name's sake. Ukisoma in the book of Psalms 23 na mstari wa 3. Hiyo ndio neno la hapo. Hebu soma mstari wa 3 peke yake.
The book of Psalms, Psalms 23 verse 3 inasema, hunihuisha nafsi yangu
Ndio. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God guide us along the right path for his name sake. Kwa hivyo Mungu anatutembeza katika njia zake kwa ajili ya jina lake likaweze kutukuka na likaweze kuinuliwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, wacheni tukatembee katika njia za Mungu, tukatembee pamoja na Mungu, na ili ya kwamba ulinzi wake ukaweze kuwa pamoja nasi, na divine guidance and protection to be upon us in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Watajaribu kujaribu vile watakumaliza, wanapata hauwezekani, maana kuna ulinzi juu ya nani? Wakingoja uishe, badala ya kuisha wanapata Mungu amefanya nini? Maana uongozi wa kiungu uko juu ya nani? Ulinzi wa Mungu uko juu ya nani? Uko juu yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Through the difficult time, sorry, through the difficult time of Israel, divine guidance and protection was upon them. The Lord walked in midst of your camp to deliver you and give your enemy over to you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika wakati wa shida, matatizo ya wana wa Israeli, ulinzi na uongozi wa Mungu ulikuwa juu yao. Bwana alitembea kati ya kambi kutoa wewe na kupeana adui zako mikononi mwako. Na nimesema hivi, Yesu tulipewa na baba yetu, hata sisi ulinzi na ulindaji wake u pamoja nasi. Kwa hiyo tusiogope, we are protected through the blood of Jesus Christ who is living.
Jesus.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wana wa Israeli, tunaona ya kwamba wana wa Israeli wakati walikuwa katika jangwa, wakati walikuwa katika shida, Mungu aliweza kuwalinda, Mungu akaweza kuwaongoza. Na sisi alitutumia Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na yeye ni mlinzi wetu. Praise the name of the Lord. Tulipewa Yesu na baba yetu, hata sisi ulinzi na ulindaji wake uko pamoja nasi. Kwa hiyo tusiogope. Ambia mwenzako usiogope. Mwambie fear not. Mwambie fear not. Hata wale wako kule juu, fear not. Usiogope kama uko na Kristo ndani yako, maana ni mlinzi wa maisha, ni maisha yako. Praise the name of the Lord. Jambo la tatu is Comfort and confidence. Comfort and confidence. That is faraja na kujiamini. Wale wanatembea na Mungu, Mungu amewapatia faraja na pia amewapatia hali ya kujiamini. Na nimeandika hivi, God's presence offer comfort and build comfort. God's presence offer comfort and build comfort, allowing believer to face difficult without fear. Hallelujah. Uwepo wa Mungu hutoa faraja au huzuni na hujenga kujiamini, kuruhusu waumini kuangaliana na matatizo, shida bila uoga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukitembea na Mungu, uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, na uwepo Gĩkũyũ tugaga gũkorwo ho kwao kwa Ngai, kuwepo kwa Mungu. Uwepo wa Mungu ni kuwepo kwa Mungu. Kwa hivyo kuwepo kwa Mungu kuko pamoja na wale watu wanatembea na nani? Wanatembea na yeye. Praise the name of the Lord. Katika wakati wa changamoto, wakati tunaona ya kwamba kuna shida, Mungu ako pamoja na sisi. Praise the name of the Lord. Ukisoma hiyo Psalm 24 na mstari wa 4 inasema hivi, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Praise the name of the Lord. Hiyo naye sasa ndio inashika mahali pale, maana Daudi aliangalia na akaona ya kwamba Mungu akampatia confidence ya kwamba hata kana kwamba anaweza kuwa anapitia katika bonde la mauti, hataogopa, maana Mungu ako pamoja na yeye. Praise the name of the Lord. Hata wewe ndugu yangu unasikia sauti hii mahali popote ulipo, hata kama ni ugonjwa umekusumbua, hata kama ni shida ya aina gani imekusumbua, nataka kukutabiria na kukuambia mchana wa siku ya leo, kinaga ubaga, ukitembea pamoja na Mungu, Mungu atakupatia nguvu. Uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe na ataweza kukufanya ukaweze kuepukana na zile changamoto zote, maana Mungu yu pamoja na wewe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kuogopa, maana Mungu ametupatia faraja na ametupatia kujiamini.
Amen.
Maana Daudi alisema ya kwamba hata kana kwamba ninaweza kutembea katika uvuli wa mauti, sitaogopa, maana Mungu ako pamoja nami. Praise the name of the Lord. Mambo mengine inakuja inakufanya ukaweze kuogopa kwa sababu hauna Kristo ndani yako. Lakini walio na Kristo ndani yao wanajua ya kwamba wamefuata yule anayeshinda, yule aliye na kifunguo, yule aliye na ushindi wa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa, wachani tumfuate nani?
Amen. Mfuate Kristo.
Tumfuate Yesu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Number 4, hope and assurance. Tumaini na uhakika. Na nimesema hivi, walking with God assures believer of his constant presence and his power to help them overcome struggles. Kutembea na Mungu huhakikishia waumini uwepo wake na nguvu zake, humsaidia kushinda mapambano, shida, madharau, kusemwa, kudhihakiwa and many things. Praise the name of the Lord. Kutembea na kunatuhakikishia vizuri sana na kunatupatia hakikisho ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Jambo la tano, eternal life and salvation. Uzima wa milele na Wokovu. Na nimesema hivi, following God led to eternal reward in heaven. Kumfuata Mungu inatuongoza kwa malipo ya milele mbinguni. Praise the name of the Lord. Ukitembea na nani? Unatembea na nani? Na Mungu. Kuna malipo. It is not in vain to walk with God. It is not in vain. There is a reward. Na reward in our life baada ya kutoka katika ulimwengu ni uzima
Wa milele.
wa milele. Watu wa dunia wakitazama na wakiangalia wanaona kuisha kwetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ulimwengu ukiangalia unaona kuishi kwa watu, lakini sisi tumeamini Kristo ndani ya maisha yetu. Neno la Mungu linatuhakikishia ya kwamba kuna uzima wa milele na kuna wokovu. Praise the name of the Lord. In the book of Revelation 21 verse 4.
Amen.
Revelation, kitabu cha Ufunuo 24 na mstari 21 na mstari wa 4. Inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 4 inasema ya kwamba mstari wa 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena,
wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
yamekwisha kupita.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni ya kwamba tumeahidiwa uzima wa milele, na kama vile tulifundishwa asubuhi ya leo, ni ya kwamba uzima wa milele, uzima wa milele sio wa kila mtu.
Wa milele.
Uzima wa milele ni wale wameamini Kristo ndani ya maisha yao, ni wale wamepeana maisha yao kwa Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na that is why Biblia inasema ya kwamba hao wamemjuana na Kristo na wamepeana maisha yao kwa Yesu Kristo, ni ya kwamba kuna siku inafika waweze kupanguzwa machozi.
Machozi
Kifo hakutakuweko tena, maumivu haitakuweko tena, lakini mahali si maisha ya milele itakapofika, tunaenda kuishi na Kristo siku zote za maisha.
maisha yetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nikukimbia, nimekimbia ili tuweze kukibishana na wakati wetu mchana wa siku ya leo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, neither crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nimeandika hivi, promises of future where he will wipe away every tears from their eyes, and there shall be no more for those who walk with him. Ahadi ya mwisho pale atatuondolea machozi na kifo hakitapatikana. Hallelujah.
Amen.
Walking with God over a spiritual emotion, we walking with God offer spiritual, one, emotion, two, practical benefits, including deeper relationship with God, increased peace and joy, divine guidance, strength to overcome challenges, wisdom, protection, freedom from condemnation, answered prayer, purposive with living, and assures eternal life. Here, eternal life. So nimesema hivi, kutembea na Mungu kunatoa mambo ya kiroho kama hisia na faida inayoonekana, ikiwa ni pamoja na uhusiano wa kidani na Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukitaka uhusiano wa kidani na Mungu, you must walk with him. Itabidi utembee pamoja na yeye ili ukaweze kupata uhusiano wa kidani na yeye, kuongezwa kwa imani na furaha.
Kitu kingine kwa wale wanatembea na Mungu kinawapata katika maisha yao, Mungu anawapatia amani na anawapea nini?
Furaha.
Furaha. Hata wakati kuna huzuni, hao wanacheka. Hata wakati mambo imeenda vibaya, wanafurahia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Why? Because they walk with God. Yule mwenye vyote, yule mwenye kuondoa huzuni, yule mwenye kuondoa mashida. Wacheni tutembee pamoja na nani?
Pamoja naye
Pamoja na yeye. Intimacy and fellowship with God. Intimacy and fellowship with God.
with God
Urafiki na ushirika na nani?
na Mungu.
Na Mungu. A walking relationship with God foster a deep personal connection, allowing for a fellowship and closer relationship with Him. Ama uhusiano wa kutembea na Mungu inaanza kidani, uhusiano wa kibinafsi kuruhusu ushirika na uhusiano wa karibu na yeye. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kutembea na Mungu kunaleta urafiki na ushirika wa karibu sana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini wakati tunaenda mbali na yeye, basi tunaharibu maneno.
Naharibu maneno.
Tunaharibu maneno. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sitaki kuenda sana, God willing, nafikiri tutaweza kumalizia the rest on Sunday, maana masaa yetu yamekimbia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Neno langu jioni ama mchana wa siku ya leo ni tukubali kutembea na nani?
Na Mungu.
Kama tunataka shida zetu zikaweze kuisha, kama tunataka maisha yetu yakaweza kulainisha, njia ile mzuri ni kutembea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Maana tushawahi kutembea na watu, umshawahi kutembea na familia yenu, umewahi kutazama njia na kushikana na marafiki na watu wale unaona kana kwamba wanaweza kukusaidia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini mwisho mwisho hao watu wanakukimbia na wanakuacha. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata ukienda kaburini, Yesu hatatuacha, atatembea pamoja nasi.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati uko katika shida ya aina gani, Yesu ako pamoja na wewe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata wakati unapangiwa njama za mambo fulani, Yesu anasiona na anasiharibu. Praise the name of the Lord.
Amen.
So ni vyema kutembea katika njia za Mungu. Watu wengi wamejitembeza katika njia zao, na that is why maisha yao hakuna mahali inaenda, maana wametafuta nguvu zao kwa wachawi, wengine wanatafuta nguvu zao kwa waganga, wengine wanatafuta vile biashara zao zinaweza kuinuka, wanaenda kutafuta kamote.
Inaenda.
Praise the name of the Lord. Lakini hata ukitafuta unapata biashara inafanya nini? Inasambaratika. Lakini kwa wale wanatafuta Mungu, kwa wale wanatembea na Mungu, kwa wale wanatembea biashara zao wameziweka mbele zake Mungu, zinafanikiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa siku ya leo, wewe uko kwa biashara yako, hata kana kwamba wakati huu biashara yako iko chini, jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe na biashara yako itainuka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen. Amen.
Hata mtu akikuita akwambia akupeleke mahali ili biashara yako ikaweze kuinuka, mwambie damu ya Yesu ndio inaweza kutosha biashara yako.
Yes. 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 Amen.
Maana hata ukienda huko, tumeona wengi hapa Ruai, tuko miaka mingi hapa Ruai, na watu wengi wamefanya biashara na mambo ya kutafuta nguvu zao, lakini hakuna kufanikiwa, wamefanikiwa.
Yes. Yes. Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wanakufa wakiwa maskini. Tumewaona wakikufa wakiwa maskini, hawana maploti, na walikuwa wanafanya hivyo wapate pesa wakanunua mashamba.
Yes.
Wanakufa bila kuwa na matarajio ya jambo fulani.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini wale wanafanya kazi wakimuhusisha Mungu wao, wakitembea na Mungu wao, wakimweka Mungu wao mbele, wakimpatia Yesu njia za kutembea pamoja na wao, biashara zao Wanafanikiwa na maisha yao inasimama.
Yes. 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 Ndio. Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo wacha biashara yako, wacha watoto wako, wacha maisha yako, wacha kila kitu unafanya.
Yes. Yes.
Usiende kutafuta mifupa ya nguruwe ukaweke kwa nyumba yako ili usikarogwe na mtu.
Yes. Yes.
Usiweke pia katika biashara yako mifupa ya nguruwe, ati watu wakizunguka hapa pale, ati wanenea biashara yako damu ya Yesu, ya kwamba hata wakikuja usiku wa manane wakijaribu kufanya kitu, damu ya Yesu ikiwa mahali pale, kile wanaweka kinasambaratika.
Wacha. Yes. Amen. Yes. Yes. Damu ya Yesu. Yes.
Wanapata biashara yako imesimama, wanapata kazi yako imesimama.
Yes. Yes.
Wajaribu juu chini, hao watashindwa, lakini wewe utainuka, maana Yesu ndiye dawa ya kila kitu.
Yes. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba kuna faida kwa wale watu wanatembea na Mungu.
Amen.
Na kama hujajuana na Yesu, kama hujajuana na Yesu na uko mahali pale, juana na Yesu siku ya leo, maana hauwezi kupelekana na Mungu bila kumkubali Yesu.
Yes. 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 Amen.
Hey.
Yes.
Hello.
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 Hauwezi kumpenda Mungu, maana Biblia inasema ya kwamba alikuja kwa watu wake mwenyewe, lakini watu wake wakamkataa.
Yes. Yes. Ndio.
Wale wote wamemwamini, amewapatia uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kama hujafanyika kuwa mwana wa Mungu kupitia kwa Kristo Yesu, this is your time now.
Yes. Yes.
This is your time now.
This is your time.
This is your time now.
This is your time.
This is your time now.
Yes.
Ili ukapate kupata hiyo nafasi ya kutembea pamoja na Mungu, ili ukapokee faida ya kile Mungu ametuahidi siku ya leo.
Yes. Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Mungu abariki sana.
Yes.
Mungu atutendee mema tunatakapokuwa tunaendelea na ibada yetu mahali hapa mpaka jioni ya siku ya leo, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Kanisa tuseme,
Amen.
kanisa tuseme amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Oh Jesus. Twasema,
Asante.
twasema
Asante.
asante, twasema ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu Kutembea pamoja na yeye, maana kuna faida, kuna ahadi mingi Mungu ametuambia. Labda katika ile harakati ya kutembea kuna mambo umefungulia ikakosa kukufikia. Amesema ya kwamba atatuongezea miaka, atatuweka mpaka tukaone ya kwamba tumetosheka na maisha, tumetosheka na miaka. Kwa hivyo hata tuledai hata shetani aweze kuachilia nguvu zake za magonjwa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akaweza kukusaidia. Mwambie Mungu ukitaka kutembea pamoja na yeye, mwambie akaweza kukushika mkono wako. Rimashakara baba babaya likantarabashikari makosa likantarabashikari masaya, katika jina la Yesu Kristo. Naomba mfalme wa Israeli, maana ni ahadi umeahidi katika maisha yangu ya kwamba tukitembea pamoja na wewe utafanya maisha yangu ikaweze kurefuka, utaweza kufanikisha maisha yangu Bwana, utaweza kufanya njia zangu Bwana zikajawa na furaha Jehova Mungu. You are there to comfort me, oh my dear Father. You are there to give me confidence in my life. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I glorify your name, oh dear God. I need to walk together with you, oh my Father. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Naomba kutembea pamoja na wewe Bwana. Bila wewe hatuwezi, mfalme wa Israeli. Bila wewe hatuwezi, Bwana wa mabwana. Lakini ukitembea pamoja nasi, mfalme wa Israeli, umesema kutakuwa na ule ushirika wa ndani. Kwa hivyo tutaweza kujua mapenzi yako, tutaweza kujua mawazo yako unaotuwazia kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Kristo Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie mfalme wa Israeli. Kule tumetoka katika njia zako Bwana, niroka na nigetha wĩke ũndũ mwerũ Ngai, niroka gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani, na kuja kutenda jambo jipya Bwana katika maisha ya kila mmoja wetu, katika biashara za watu wako Bwana, katika kazi za watu wako Mfalme, katika jamii zetu Mfalme wa Israeli. Ninakutukuza Baba wa mbinguni, ninakutukuza Baba wa mabwana, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. There is no other God like you, dear Father. You are the King of the King, oh my God. You are the Lord of my Lord, my dear Father. Oh my God, oh my Savior, oh my Redeemer, oh my Redeemer. Nĩtwakwambararia, twakũgoca Ngai. Wacha wema wako na uwepo wako Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Baraka zako Jehova Mungu umetuahidi Baba wa mbinguni zikaweza kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa Bwana.
Thank you, Jesus.
Oh Jesus, oh my Father, thank you Father.
We lift your name higher, Jehovah.
Asante kwa sababu ya kutuleta mahali hapa.
Thank you, El Shaddai, because you are worthy.
Bwana tukuze tena Jehova Mungu.
You are worthy, Jehovah Shammah.
Bariki wote wamesikia neno lako Bwana.
We say thank you because you've been with us.
Bariki wote wamesikia neno lako Jehova Mungu, wakiwa karibu na wakiwa mbali Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
We say thank you because you've touched every part that wanted to be touched, Jesus. Thank you, Father, because tumekunywa neno lako mchana wa siku ya leo.
Ninakuinua Baba, ninakutukuza Bwana.
Tunasema ni wewe tu Yeshua.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Asante Yesu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Sababu wema wako hauzoeleki. Tena baraka zako. Thank you, Jesus. Yes. Give you all the glories and honor.
Jesus.
We say thank you because your mercies have never departed from us.
Wacha tukaweze kuomba. Wacha tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu, twakushukuru na twakuinua mchana wa siku ya leo.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Asante kwa sababu ya kunena na mioyo yetu.
Yes, Lord.
Na kwa sababu ya kunena na mioyo yetu Bwana Jehova Mungu, mahali tulikuwa tumetoka katika njia zako tukakosa kutembea pamoja na wewe, kwamba ya kwamba ukaweza kutusaidia, maana nguvu zako Jehova Mungu, mkono wako utatembea pamoja nasi Bwana.
Yes, Rabbi. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes, Lord.
Nasema ya kwamba utafanikisha njia zetu, nasema ya kwamba utaweza kufanya maisha yetu yakaweza kustawi sisi pamoja.
Yes. Oh, yes, Jesus.